Sheria namba 3 ya mchezo wa soka inasema kwamba ni wachezaji 11 tu ambao wanatakiwa kuanza kwenye mechi. Squad inaweza ikawa na wachezaji zaidi ya 20. Sheria pia imetoa nafasi kwamba wachezaji watatu wanaweza kuingia endapo timu itahitaji kufanya mabadiliko. Ukweli ni kwamba sio kila mchezaji akifanyiwa mabadiliko huwa anafurahi. Wengine huwa na jazba na kuonyesha hasira wazi wazi kuwa hawajapendezwa kabisa na kitendo hicho. Hawa hapa nyota wanandinga ambao wao walifanyiwa mabadiliko na kuonyesha hasira ya hali ya juu kwa kitendo hicho. Najua unamfahamu nyota mwenye utamu usioisha kumwangalia, mwenye miguu ya dhahabu, rafiki wa mpira. Namzungumzia Ronaldo de Assis Moreira, Ronaldinho Gaucho. Yeye akiwa na chama la soka la Atletico Mineiro alionyesha kuchukizwa sana na kitendo hicho cha kwenda nje na kumpisha mwanandinga mwingine. Dele Alli, nyota wa kimataifa wa timu ya soka ya Tottenham Hotspur na taifa la Uingereza, alifanyiwa mabadiliko na kocha Jose Mourinho na kuonyesha hasira, huku Jose Mourinho akiwa tuli anaendelea zake kucheka kabumbu. Kylian Mbappe, nyota wa kimataifa wa timu ya taifa ya Ufaransa na akikipiga pia PSG, akitolewa nje na kocha wake Thomas Tuchel, alionyesha kutokubaliana na kitendo hicho, huku akinong'onezana na kocha wake kwamba we, sikubali bwana, au mapema sana bwana. Unamfahamu nyota mpiga pasi mahiri wa Arsenal Mesut Ozil, yeye alionyesha kutoridhishwa kabisa na kitendo cha kutolewa nje na kocha Mikel Arteta, na kwa hasira alikuwa ameshika glavu mkononi na kuzipiga juu akionyesha kutoridhishwa na kitendo hicho. Nyota wa Liverpool fundi Msenegali Sadio Mane, mara baada ya kufanyiwa mabadiliko na benchi la ufundi, yeye alilalamika sana, kwa nini umenitoa? Mimi naweza bwana, mimi najua, mimi hivi na vile bwana. Mpaka wachezaji wenzake wakawa kama wanamzuia hivi, tulia fundi, tulia fundi, hii ni kawaida. Nyota Vincent Thill yeye hakuridhishwa kabisa na kitendo cha kufanyiwa mabadiliko na akaonyesha wazi wazi kwamba hakuridhika, akabutua butua chupa, butua mabegi na mwisho siku akaenda kutulia benchini huku akiwa na hasira. Uarabuni sasa huko, mama yangu we. Huko ndio Uarabuni, watu wanajihadi kweli kweli. Mario Super Balotelli, kana kwamba Mario Balotelli unaweza kusema alikuwa anasema muda nitoa mimi fundi wakati kuna watu wanazingua, lakini Roberto Mancini akamwambia tulia wewe. Unamfahamu goalkeeper Kepa wa Chelsea? Golikipa huyu bwana alisajiliwa kwa thamani ya hali ya juu sana. Kepa alitakiwa kumpisha Caballero, lakini alionyesha kukataa kata kata, na kitendo hicho kilimchukiza sana kocha Maurizio Sarri. Na hatimaye yeye ndo akawa anapiga chupa chini na Kepa hakuenda nje kamwe mpaka akamaliza huo mchezo. Nyota wa Super Eagles Ahmed Musa Maika, yeye alikataa kabisa kumpa mkono kocha wake, na yule akaenda zake kutulia benchini. Kocha akamfuata kule akawa anamsihisihi bwana. Mwanandinga Ronaldo de Santos Aveiro, Cristiano Ronaldo, baada ya kufanya mabadiliko kumpisha Dybala, yeye alienda zake nje moja kwa moja, wala hakutaka kuongea na mtu wala kumpa mkono mtu, akaenda zake kutulia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Nyota wa Kiitaliano Graziano Pelle, baada ya kufanyia mabadiliko, yeye alitoka akiwa na shout, anapiga makelele, analalamika. Cesc Fabregas akiwa Barcelona chini ya kocha Pep Guardiola alionyesha kumind kitendo cha kutolewa nje. Baada ya kufika nje bwana Guardiola akamshika na kumsukuma kuelekea kwenye bench. Pep Guardiola tena alikutana na kisanga kama hicho kwa Sergio Kun Aguero, mfumania nyavu wa Argentina. Baada ya kufanyiwa mabadiliko na kuonyesha hisia za kutoridhishwa, Guardiola alimsimamisha akawa anamwambia na mchana kwamba wewe ni mchezaji tu na unatakiwa pia kufanyiwa mabadiliko. Fullback wa kulia wa Brazil Dani Alves alikasirika mno kufanyiwa mabadiliko na alipofika nje alipiga moja kati ya bomba za uzio wa uwanja na hapo akasababisha majeruhi yaliyomweka nje kwa kipindi cha mwezi mmoja. Huyu nyota bwana, mimi sitaki kumzungumza sana, anaitwa Thiago. Hebu mcheki. Yeye alimsukumiza kocha wake kabisa na akataka kumshushia kipigo. Fabio Coentrao yeye alibwata sana baada ya kufanya mabadiliko akionyesha kuchukizwa na kitendo hicho. Nyota wa zamani wa Manchester United Wayne Rooney yeye akiwa na Everton alionyesha hasira mara baada ya kufanya mabadiliko na kitendo hicho kilimfanya akiwa nje alikuwa akiongea tu, yani anapiga makelele tu, anaongea tu huku akiendelea kusononeka kwa kitendo cha kufanya mabadiliko. Cristiano Ronaldo tena akiwa na Real de Madrid baada ya kufanya mabadiliko aliendelea kulaumu. Unazijua lawama eh? Alikuwa analaumu huko akionyesha hawa wamekosea. Ukipewa mtihani wa kuwataja mastriker 10 Afrika, huwezi Kuacha kumtaja Ahmed Hossam Hussein Abdelhamid Mido, nyota wa kimataifa wa Egypt. Yeye aligombana kabisa na kocha wake na kupelekea kutoitwa tena katika kikosi cha timu ya taifa ya Misri baada ya kufanyiwa mabadiliko kwenye mtanange dhidi ya Senegal. Alionyesha hasira ya wazi wazi huku uwanja ukiwa umejaa zaidi. Mwarabu huyu alionyesha kutoridhishwa kabisa kwenda nje kwenye mechi hiyo kubwa ya nusu fainali ya Kombe la Mataifa Afrika. Hao ni miongoni tu mwa wachezaji ambao walionyesha kutoridhishwa kabisa, wapisha wenzao kuendelea na kabumbu. Naitwa Paul Cosmas, hii ni Games